Tukisonga mbele ni kwamba walimu wakuu samahani, kutoka kaunti ya Murang'a wameomba serikali kutopunguza fedha za shule kupitia mpango unaosimamiwa na Wizara ya Elimu. Walimu wakuu hao wamesema kwamba mpango huo umekuwa nguzo muhimu ya kusaidia wanafunzi kusalia shuleni, hasa kutokana na hali ngumu ya kimaisha nchini. Wameongeza kwamba iwapo mpango huo utatolewa, sekta ya elimu itaathirika pakubwa. Nelias Wanjiru na taarifa hiyo.
Bajeti iliyopendekezwa mwaka 2024 hadi mwaka 2025 huenda ikasababisha wanafunzi wengi haswa waliokuwa wakitegemea chakula kutoka kwa mpango wa lishe shuleni kusalia nyumbani na kukosa kuhudhuria masomo, huku kukiwa na uwezekano wa wengine kuacha shule baada ya wabunge kupendekeza kupunguzwa kwa mgao wa fedha wa mpango wa lishe shuleni. Haya ni kwa mujibu wa walimu wakuu kutoka kaunti ya Murang'a. Walimu hao kadhalika wamekashifu nia ya serikali ya kufutilia mbali mpango huo, wakitaja kuwa shule nyingi katika maeneo yenye ukame na maeneo yenye umaskini hutegemea zaidi chakula hicho ambacho huchochea hamu ya wanafunzi kwenda shuleni.
The feeding program should remain intact and if possible in the whole country. It will encourage more enrollment. It will be supportive of the government initiative of 100% transition. This is because mostly the children who are affected are those in the day schools.
Margaret Wamboi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kiawambeu amesema kwamba tangu kuanzishwa kwa mpango huo wa lishe shuleni idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka maradufu. Aliongeza kuwa uamuzi wa serikali wa kusitisha mpango huo utaathiri pakubwa wanafunzi.
And because of this food and what our MP has done for us, you find that our population has now moved from 25 students. As I speak today, we have 82 students and still counting, because there are a number of students, about 5 of them whom we are waiting for, who have already requested for transfers, and they're in the process of being transferred to join this school.
Kulingana na shirika la ustawi wa watoto nchini, shirika linalosaidia jamii kote nchini, idadi ya wanafunzi katika zaidi ya shule 60 za sekondari katika eneo bunge la Kiharu, zaidi ya wanafunzi 12,000 wamefaidika na mpango huo.
Currently doing the distribution in 60 secondary schools, day school. We want to say that from the facts that we have gathered, we have been able to see that there is a positive index in terms of enrollment. The retention is very high, whereby we have seen that the Form 1's intake this year, it has gone up in many schools. We want to say that the program has a positive impact to the society, or even in the constituency in Kiharu, with a population of 12,600 students that we are offering these services.
Kwa upande wake, Patrick Mwangi, mwalimu mkuu wa shule ya St Peters Kambiro, ameeleza mpango huo wa lishe bora umekuwa ukiwapunguzia wazazi mzigo wa gharama ya maisha, na iwapo utatolewa basi wanafunzi wengi watakoma kuhudhuria shule.
We appreciate very much what the program has done. This has led to the increase in population. Like this year, we have been able to admit 60 students in Form 1. Previously, we had a total population in Form 1 and 2 of 40 students. So in my view, the program is working. We appreciate so much, and we wish that the program is going to continue. It is a great relief to our parents.
Hazina ya kitaifa katika bajeti iliyopendekezwa kwa mwaka wa fedha wa 2024 hadi 25 imefutilia mbali fedha za mpango wa lishe shuleni, kwa ikikadiriwa kuwa zaidi ya wanafunzi milioni 4.5 ambao wanategemea chakula kinachotolewa shuleni wako katika hatari ya kuacha shule. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.